Sikiliza wewe basi, sikiliza ewe Yerusalemu unaoteseka, sikiliza wewe uliolewa, lakini sio kwa divai. Neno la nena kuhusu mtu anapotembea, akitembea ulimwengu wa kiroho unamwona akiumba akiumbayumba, kwa maana amelewa. Huyu mtu ameteseka, kuna jambo linalomlewesha na sio divai amekunywa. Huyu mtu kunao kitu kinamlewesha na sio mvinyo. Huyu mtu kuna kitu kinafanya akasikia kulewa. Amelewa kwa maana anaona kuna watoto wanahitaji chakula na hana fedha ya kununua chakula. Anasikia anawasa mpaka analewa. Analewa kwa maana kuna watoto wanataka kulipiwa shule, hana kitu ya kuwalipia shule. Huyu mtu anajikuta analewa. Huyu mtu analewa maana hana watoto. Anauliza Mungu wake, ni kweli nina chakula, ni kweli nina utajiri, lakini huu utajiri wakati wa kuondoka nitaachia nani? Yule mtu analewa na ile neno, ule uchungu wa moyo unafanya alewe, anasikia hana nguvu ya kuendelea, maana anapokuta anang'ang'ana, anafanya kazi, amefaulu, lakini hana watoto. Moyo wake yani moyo wake unaumia, moyo wake unasikia uchungu. Yule mtu analewa. Na ndiposa Biblia yasema ya kwamba sikiliza, ewe Yerusalemu unaoteswa, kuna mambo yanayotesa mtu. Mtu anateswa na ukosefu, mtu anateswa na magonjwa, mtu anateswa na kutokuwa na amani, anateseka sana.